Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Kamishna Sirro, Kamishna Mkuu, ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kisha mimi naitwa Khalid Salum Mohamed. Nimekuwa mwathirika kwa njia nyingine na matumizi ya madawa ya kulevya. Leo siko hapa kutoa historia kwa nini, ilikuwaje na nikaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Hayo naomba tuweke kwa siku nyingine tafadhali jamani. Nimekuja mbele yenu hapa kama kijana aliyepotea njia hapo nyuma na kuingia katika janga hili la taifa. Kutoka moyoni mbele yenu nyinyi waandishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kamishna Sirro, Kamishna Mkuu na wote wanaotazama na kusikiliza huko majumbani kwao, kukiri nilikosea sana familia yangu, mama yangu, marafiki zangu na jamii kwa ujumla. Pia kuchukua fursa hii kuwaomba msamaha wale wote niliowakwaza when I was under influence ya drugs. Naomba mnisamehe tafadhali, na naomba Mungu anisaidie mnisamehe tafadhali. Nimesimama hapa kama kijana shupavu, mpambanaji, mwenye nguvu, mwenye nguvu mpya, lakini niko hapa mbele yenu kama mnyama. Na niko tayari kuunga mkono vita hii ya madawa ya kulevya. Narudia tena, mnyama, nimeamua. Inabidi uwe mnyama kama kakangu Makonda ili uweze kuishinda. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kakangu. Najua wengi wanajiuliza imekuwaje na kwa nini, lakini hakuna anayejua nimepitia mangapi mpaka kufikia hapa. Labda nilihitaji nguvu ya dola itumike ili nione uzito na ukubwa wa hili jambo kwangu mimi. Sometimes in life you can mess it up and you can try again. Kwa hiyo mimi nashangaa watu wengine wanasema yule jamaa sasa ndo atakuwa snitch. Okay, what should I do? Nikae niendelee kuwa